Rigathi Gachagua. Watu wa Emurua Dikirr, mmepokea salamu zake? Yeye aliniambia nikifika hapa niwajulishe kwamba yeye anawapenda sana, na kwa heshima ya mheshimiwa wetu yule ambaye alipumzika, amesema hii constituency atasimama na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Tuko pamoja? Ameniambia kwa unyenyekevu niwaombe mpokee yenu, na tarehe 14 mwezi wa 5 saa 12 kamili muende mupitishe Vincent katika constituency yenu awe mbunge wenu wa pili tangu hii constituency itengenezwe na ndugu yetu ambaye alituacha. Nyinyi mko tayari? Emurua Dikirr hoye! Emurua Dikirr hoye! Mimi nataka kuomba ndugu zetu, kama kabisa tunaheshimu na tunapenda ule ndugu yetu ambaye alituacha na kiongozi wetu, tusikubali yule ambaye walikuwa wakisumbuana hapa kumurithi kama kiongozi wake. Musikubali, musikubali watu wa Emurua Dikirr. Nyinyi mtakubali wakati kiongozi wetu wako kule chini ndio mwingine anakuja kuchukua kweli? Mtakubali? Hebu nione watu wa Emurua Dikirr kama mtakubali, hebu nione, hebu nione. Yes. Tulikuwa na kijana wetu hapa na wao wakamuibia kura. Na huyo kijana tunajua walifanya kazi vizuri sana na ule ndugu yetu. Wakiwa na huyu kijana mkakamavu hapa, Senator Cheruiyot, ambaye walikuwa wakifanya kazi kwa heshima, na ndiposa sisi tumekuja. Hatuna siasa ya mtu mwingine hapa. Siasa ile tuko nayo ni ya Vincent Kibet na huyo ndugu yetu mwingine anajiita Madola hapa, tukiendelea kukufa na umaskini. Dola ni kitu gani hiyo sasa? Dola ni nini? Dola ni nini? So huyo mtu ni unga. Tupikie yeye ugali na tumalizane na yeye hii jioni. Hebu nione kama mumeamua huyu mtu tusahau. Kwa heshima na unyenyekevu, nataka kumuomba ule ndugu yangu Blue, siasa zako wakati ulikubali ukaibiwa kura zako, siasa zako zilikomea hapo.